City TV.
Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Homera amewataka wanasiasa pamoja na wadau kuacha kuwatumia waandishi wa habari kwa maslahi yao na kisha kuwasahau au kuwatelekeza pasipo kushirikiana nao katika matatizo yao. Homera ameyasema hayo akiwa na waandishi wa habari mkoa wa Mbeya wakati wa uzinduzi wa jukwaa la kiuchumi la waandishi wa habari mkoa wa Mbeya.
Siku zote tumekuwa wanahabari tunawatumia, wanafanya kazi, lakini unapofika kwenye sehemu ya uchumi kwa ajili ya kuendesha maisha yao bado wanakuwa kwenye hali ngumu sana. Sasa kama viongozi, kwa ubunifu kama huu, hatuna budi, lazima tuwaunge mkono. Tusije tukasubiri wakati wa uchaguzi ndio unawatumia waandishi wa habari. Sasa bwana, njoo huyu mwandishi wa kwetu, huyu wa kwangu, huyu wa nani. Lakini saa hizi kipindi hiki cha kujenga uchumi wao, hebu tushirikiane kwa pamoja, tujenge uchumi wao ili waweze kuandika habari wakiwa hawana mawazo. Tukiwajengea uchumi wanahabari, moja, watapata wachumba, wataoa. Pili, watapata wachumba, wataolewa. Tatu, wanahabari watajenga uchumi wao na familia zao. Lakini jambo lingine, litatengeneza uimara kwenye kutoa habari pasipo kutumika na mtu yeyote. Watakuwa wanajiamini kwamba hii story ninayotoa ni kweli naiamini, na wewe unataka kuniwezesha ili nisitoe hii story, haiwezekani, na kwenda kusimama kwenye mstari.
Kwa upande wake, mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela ambaye ndiye mlezi wa jukwaa hilo alikuwa na haya ya kusema.
Mkoa wetu una fursa nyingi sana, nyingi mno. Mheshimiwa Rais anatumia neno kufungua nchi. Wanaoweza kufungua nchi na mkoa ni waandishi wa habari tu, wengine hawawezi. Waandishi wa habari ndio wanaweza kuainisha fursa mbalimbali za mkoa na nchi ziko wapi. Wao wakiandika, watu wanaweza kupitia kwenye blog wakasoma wakaona kwamba ukifika Mbeya, ukienda Mbarali utakuta kilimo kikubwa cha mpunga. Ukifika Mbeya DC utakuta kilimo kikubwa cha pareto. Ukienda Chunya utakuta uchimbaji wa madini ambayo ndio center ya Tanzania labda. Kwa hao watu ndio injini au ni picha au tuseme ndio kioo cha watu kujua Mbeya iko wapi na inafanya nini. Paradise Mission imejengwa kule chini, hakuna mtu angeweza kuijua bila waandishi wa habari. Lazima kwa kupitia waandishi wa habari tunaweza tukapata vitu vingi. Kwa hiyo nikasema hatuwezi kufanya chochote bila kuwahusisha waandishi wa habari. Sasa hao waandishi wa habari ili wawe salama, ni lazima kwanza wawe vizuri kwenye uchumi wao. Mimi nikaona jambo zuri tuwashawishi waanzishe jukwaa la uchumi ambalo lenyewe litakuwa haina upande wowote, litawachukua waandishi wa habari wote, ili hao waandishi wa habari wakipata matatizo waweze kutumia jukwaa lao kusolve matatizo. Tumekuwa tukishuhudia mara nyingi sana mwandishi wa habari mkongwe anapata tatizo, lakini naona tatizo lake linachukuliwa kirahisi.
Naye mwenyekiti wa jukwaa la waandishi wa habari mkoa wa Mbeya Mjefu Kakuru Msimu amesema lengo la kuanzishwa kwa jukwaa hilo ni kutaka kuifanya taaluma hiyo iweze kuondokana na utegemezi kwa wadau.
Tunataka kufanya taaluma ya uandishi wa habari isionekane ni kada isiyoheshimika kwa watu wengine. Kwa mfano, mtu anaweza akakuita akakupa shilingi 30,000, ameona mkulipa hela nyingi, kumbe ungeweza kufanya zaidi ya ile ukapata hela. Mfano, labda ukaandaa documentary ukapata hata milioni 2, milioni 3 baada ya shilingi 30,000 ambayo mtu atakulipa, na kisha pengine akadai kwa nini habari yake haijatoka, kwa sababu watu wengine hawajui habari inapitia kwenye mikono gani, kwamba kwenye mkono wa mwandishi wa habari kuna watu wengine huko nyuma wanaitwa wahariri ambao nao wana jukumu la kuangalia habari zipo amezipokea na ipi wazipe kipaumbele. Sasa tunataka tutoke kwenye mazingira hayo ya kugombania shilingi 30,000. Tunaanza ni mwendo wa kuungana kwa pamoja sisi kama wanahabari. Mbeya inazo fursa nyingi kama nilivyosema. Kuna madini, kuna ziwa Nyasa liko pale, kuna milima na mabonde ambayo pia ukiangalia kuna masuala ya utalii yanaweza yakatufikisha huko. Lakini Mbeya katika wilaya ya Chunya ni mkoa wa kimadini ambao serikali inautambua, lakini hizo rasilimali zote bado wanahabari hawajaweza kunufaika vya kutosha. Wamekuwa ni watu wa daraja la chini.
Ni watu ambao mtu anawatumia inakuwa kama ni mshumaa unaoteketea huku unatoa nuru kwa watu wengine. Kwa mfano, kipindi cha uchaguzi mara nyingi waandishi wa habari walikuwa wakitumika tu na mwanasiasa, lakini mwanasiasa huyu akishapata nafasi yake anayotaka, mwandishi wa habari tena hana thamani. Sasa tunaona kwamba katika mazingira hayo tuunde umoja utakaotuwezesha kuwa na lengo moja la kufikia malengo ya pamoja, tukitumia ushirikiano ambao utatusaidia.
Ikumbuke kuwa jukwaa hili halina mlengo wa chama chochote cha siasa, isipokuwa ni jukwaa ambalo limeundwa mahususi kwa ajili ya kuwaunganisha wanahabari wote mkoani Mbeya ambao wanafanya kazi kwenye vyombo mbalimbali vya habari, wakiwemo walioajiriwa na wale ambao hawajaajiriwa. Changamoto zinazosababisha wanahabari wa mkoa wa Mbeya washindwe kutangaza vyema fursa za kiuchumi zinazopatikana ndani ya mkoa wetu wa Mbeya zipo nyingi. Changamoto ya kwanza ni kukosa ushirikiano mzuri kwa wadau ambao ni watu muhimu katika kufanikisha jukumu la waandishi wa habari ili waweze kutimiza wajibu wao. Katika eneo hili, jukwaa la uchumi la waandishi wa habari litafanya kazi kubwa ya kuwaunganisha wadau hao na waandishi wa habari na kuwafanya waaminiane na kuwa kama ndugu ili waweze kupeana ushirikiano pale wanapotimiza majukumu yao.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta wa City TV.
City TV.